Gilly Bonny Online TV.
Baada ya pirika pirika za jana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na mchambuzi wa kimichezo hapa nchini Juma Ayo kurushiana maneno kwa kusema kwamba Haji Manara anamwataki Juma Ayo kwa kusema kwamba Juma Ayo anaikashifu Yanga kwa sababu ya maslahi binafsi ambayo amekuwa akimuomba hela Engineer Hersi, rais wa Young Africans, mara kwa mara, na akasema kwamba kuna nyakati aliwahi kumuomba hela akisema kwamba bibi yake amefariki, mara anadaiwa kodi, mara amefukuzwa kwenye nyumba anayokaa. Maneno amekuwa mengi sana. Haji Manara ameendelea kumtishia Juma Ayo na kusema kwamba kama Juma Ayo ataendelea kuzungumza chochote, basi Haji Manara ataendelea kupost zile screenshot za kuomba fedha kwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans. Mjadala huo ama vurugu hizo zimezuka baada ya Juma Ayo kuposti picha ya Khalid Aucho kusema kuwa ndio mchezaji anayeongoza kucheza rafu nyingi kuliko mchezaji yoyote, kitu ambacho Haji Manara kwake hakuona sawa, akaamua kuja juu na kuanza kuandika waraka mzito. Jana aliandika na sasa hivi kupitia page yake ya Instagram Haji Manara aliandika hivi, aliposti picha yuko Engineer Hersi pamoja na Juma Ayo, kisha akasema shangazi anaendelea vizuri na msiba wa bibi tumeumaliza salama bro, ila nimepata changamoto nyingine sio kubwa lakini inanisumbua mno, kodi ya nyumba blaza. Baba mwenye nyumba kanipa hadi Jumanne nimpe chake, mkuu wa kikosi cha mizinga kazini. Haji Manara akasema kwamba kama wachezaji wetu wanatupa hasara, mbona na wewe kuto kumpa hasara rais wetu? Nikifuturu tu nitamwaga screenshot za kikosi cha mizinga, mnajua tu chanzo, mtajua tu chanzo cha Yanga kupondwa na hawa vikosi vya mizinga. Haji Manara amemaliza hivyo kusema kwamba kina Juma Ayo na wenzie ni vikosi vya mizinga kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said, kwa sababu ya kuwa wanamuomba hela nyingi, wanamuomba shida nyingi, wanafamilia vitu vingi sana. Kwa hiyo ameposti waraka huo kwa kumaanisha kwamba baadaye, baada ya kupata futari ataposti kile ambacho kinaendelea kwa maana ya screenshot za Juma Ayo pamoja na Engineer Hersi. Sasa Juma Ayo naye kupitia kwenye page yake ya Instagram inafahamika kama Juma_Ayo ameandika kwamba kwa heshima ya klabu ya Yanga na viongozi wake, niseme tu hakuna mazungumzo yangu na engineer kumuomba pesa. Nitaendelea kutunza mazungumzo mbalimbali tuliyofanya na viongozi wa mpira kwa lengo la kudumisha amani na uadilifu. Tujikite kwenye football, tuache mambo mengine. Amezungumza hayo Juma Ayo baada kuona Haji Manara anaendelea kumpakazia, naweza tukasema hivyo, kwa kile ambacho kinaendelea kwamba amekuwa akiomba hela, amekuwa akileta namna gani vipi, amekuwa akifanya chochote kuomba msaada kwa Engineer Hersi, lakini Juma Ayo amesema kwamba yeye kwa heshima klabu ya Yanga na kufanya vizuri kazi na viongozi wa Young Africans, amesema kwamba hawezi kuposti chochote kinachohusiana na mazungumzo yake yeye na rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi Said ambaye ndiyo anatajwa sana kwenye huu mgogoro. Haji Manara anaamini kwamba Juma Ayo ni miongoni mwa watu ambao wanaomba sana hela kwa rais wa Yanga, ndipo wanaponyimwa wanaamua kuichafua brand ya Young Africans, kitu ambacho Juma Ayo anakikanusha na kusema kwamba sio kweli, hajawahi kumuomba Engineer Hersi hela na amekuwa wakizungumza masuala mengine ya kifootball, lakini si masuala personal ya kuomba hela baina yake na Hersi Said. So Haji anaendelea kusisitiza kwamba ataposti screenshot zote ambazo zilikuwa zikiendelea baina ya viongozi ya Hersi pamoja na Juma Ayo, kwa maana ya Juma Ayo akiwa anaomba fedha kwa rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi Said. Wacha tusubiri tuone kipi kitaenda kutokea, nini ambacho kitaenda kutokea. Ni kweli Juma Ayo amekuwa akiomba fedha kwa Engineer Hersi kwa madai ya Haji Sunday Manara, ama Juma Ayo hakuwahi kuomba fedha yoyote kwa rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi? Tusubiri. Lakini Engineer Hersi yeye amekaa kimya, hajazungumza chochote mpaka sasa, ameacha tu migogoro ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anasema hili na huyu anasema hili. Lengo ni kubwa, kila mmoja anatetea maslahi yake. Haji anahisi kama Yanga ukisema vibaya ni kuichafua, lakini Juma Ayo anaamini kuikosoa Yanga ni kuijenga Yanga iliyokuwa bora. Kwa hiyo kila mmoja ana maono yake tofauti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.